Imepelekea maana wale wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo, yani asilimia kubwa hawajacheza kutokana na uongozi, si unajua mambo ya kadi hivyo, yani ndio maana imepelekea kama mpaka hivyo.
Lakini mlionekana kipindi cha pili dakika za mwishoni kurejea katika ubora kiasi na kuweza kucheza vizuri kidogo. Nini hasa mlikwenda katika mapumziko na mwalimu akawaambia na mkabadilisha morali ya mchezo?
Mwalimu alituambia tayari tumeshafungwa, kwa hiyo inabidi tucheze kwa kujiamini, maana tukiendelea kucheza kwa kutojiamini tutafungwa zaidi ya zile goli. Ndio hicho tulichotuambia, tujiamini, tumeshafungwa. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba labda mliingia kwenye mchezo kwa kutokuwaheshimu Dar es Salaam Young Africans na kubishana nao.
Hilo sio kweli, maana tumewaheshimu, sema ni makosa madogo madogo pale katikati ndo yasababisha magoli yote haya.
Mchezaji gani alikupa shida zaidi katika katikati ya uwanja? Nilikuona ulikuwa bora sana kwa upande wako.
Wachezaji wote tu wa Yanga ni wazuri. Hamna mchezaji mbaya. Wachezaji wote ni wazuri na hivyo.
Mchezo unaokuja mnaingia kwenye hali gani? Lakini pia timu yenu mpo mkiani na bado mpo mkiani, mna kazi ya ziada kuhakikisha kwamba timu inasalia katika ligi kuu. Mnaiona na wachezaji ambao wameingia kwenye timu mnakwenda kusalia katika ligi kuu?
Mchezo unaofuata yani sisi yani tukuhakikishie tunashinda huo mchezo, maana wachezaji wote nahisi watakuwepo.
Bilali, unasema tukuhakikishie.
Yani nawahakikishia leo mechi inayofuata na Fountain Gate tarehe 10 tutashinda huo mchezo.
Unawahakikishia kwa asilimia zote?
Asilimia zote, tena tutashinda zaidi ya goli moja.
Zaidi?
Ya goli moja.
Pamoja sana mwanangu.
Haina noma babu.
Haina noma.
Poa poa.